Sisi kwenye masuala ya unyonyaji wa rasilimali za taifa tuko very clear. Tuna kitu tunaita free prior informed consent, huchimbi la rasilimali yoyote ile bila kibali cha wananchi. Na tumekuwa tukisumbuka sana na haya mambo ya mikataba sana kwa muda mrefu, na kila kiongozi anakuja na aina yake ya namna gani ya kuhangaika na haya mambo ya mikataba. Huko nyuma tunaweza tukasema hatukuwa tumekwenda shule tukadanganya. Na mfano mzuri sana, hii juzi mmesikia kuna kampuni moja imekuwa inachimba magesi kule Lindi, eneo la Songosongo. Hiyo kampuni inatoka Canada, inaitwa Orca. Ina kampuni yake tanzu imesajiliwa Malaysia. Alafu ile kampuni tanzu iliyosajiliwa Malaysia ina kampuni ambayo imesajiliwa hapa Tanzania inaitwa Pan Africa Energy. Mwaka 2001 wakati wa utawala wa Mzee Mkapa, tukiwa tuna shida umeme tabu, Benki ya Dunia wakafadhili mradi unaitwa Gas to Electricity. Zikaanzishwa kampuni mbili, kampuni ya Pan Africa Energy na kampuni ya Songas. Wawekezaji sekta binafsi kutoka nje kwa kushirikiana na mashirika yetu ya umma kama TPDC na Songas kwa kushirikiana na TANESCO na TPDC wakawa wamewekeza kwenye kuvuta gesi kutoka Songosongo wilaya ya Kilwa kuleta Dar es Salaam kuzalisha umeme. Kwa hiyo tumekuwa toka mwaka 2004 umeme unazalishwa kutokana na gesi ya Songosongo. Kwa kawaida mikataba ya namna ile huwa ina muda. Mkataba wa Songas unaisha mwaka huu. Mkataba wa Pan Africa Energy unaisha mwaka 2026. Sasa wale watu wanataka waongezewe muda. Wamesha pata faida kubwa kwa sababu mikataba ile inasema hawalipi kodi miaka yote hii. Wanapata gesi, wakilipa kodi ya mapato wanajirudishia kutokana na gesi ambayo ni mapato ya TPDC. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hawalipi kodi miaka zaidi ya 20. Muda umefika, wanatakiwa kuondoka, wameenda kutushtaki tuwalipe shilingi trilioni 2.5. Na kwa aina ya wanasheria tulionao, wanasheria wetu wataenda huko kwenye hizo mahakama ya kimataifa watapigwa. Kwa hiyo wametunyonya kwenye gesi, wanataka kuondoka, wametupeleka mahakamani. Na ametoa wito kwa mwanasheria mkuu wa serikali leo. Haya sio mambo ya kufanyia mzaha. Haiwezekani sisi kila wakati tukishtakiwa na wao wanaitwa wawekezaji, sisi tunashindwa. Hata pale ambapo dhahiri kabisa mikataba ambayo tuliingia nayo imewapa faida kubwa sana, lakini bado wanatudharau, wanataka tuwalipe zaidi. Mwanasheria mkuu wa serikali ndugu Feleshi, Jaji Feleshi, anapaswa safari hii kutumia sio tu wanasheria wa serikali, atumie pia wanasheria wa nje ya serikali, aunde jopo la wanasheria mahiri bila kujali wako serikalini au la, bila kujali wako kwenye vyama vya upinzani au la, bila kujali wako kwenye taasisi za kiharakati au la, watengeneze jopo la mahiri kabisa la wanasheria. Nchi nzima ungane iseme hapana, imetosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, hili hatukubali. Twende tuhakikishe kwamba dunia inajua Tanzania sio nchi ya kuchezewa kila wakati.
Serikali ya Tanzania imeendelea kuingia katika mizozo na kampuni za kigeni baada ya kampuni moja ya uwekezaji wa gesi ya Orca Energy Group kutaka ilipwe dola za Marekani bilioni 1.2 sawa na shilingi trilioni 3.2 kama sehemu ya fidia baada ya kuvunja mkataba wake wa uwekezaji. Hatua hiyo ambayo imekuja wiki chache baada ya Tanzania kukubalia kulipa fidia kwa kampuni nyingine ya kigeni imezusha malalamiko makubwa kutoka kwa wananchi wanaodai kuzidisha mzigo kwa taifa. George Njogopa na mengi zaidi.
Kampuni ya Orca Energy Group imetoa notisi ya miezi 6 kwa serikali ya Tanzania kumaliza mzozo huo, na kama itashindikana, imesema inakwenda katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa mizozo ya kibiashara kwa ajili ya kudai fidia. Kampuni ambayo imesajiliwa katika soko la hisa la Toronto, Canada, imechukua hatua ikisema serikali ya Tanzania imekiuka na kuvunja mkataba wa gesi ulioridhiwa na pande hizo mbili mnamo mwaka 2009. Kusudio la kampuni hiyo kuifikisha Tanzania katika jopo la kimataifa kwa madai ya fidia shilingi trilioni 3.2 linakuja huku kukiwa na matukio mengine kadhaa yanayoshuhudia serikali ikiingia gharama ya ulipaji wa fidia. Hatua hiyo imekuwa ikizusha maswali mengi, huku baadhi ya wataalamu wa sheria wakionya juu ya uwezekano wa Tanzania kuendelea kuandama na kampuni za kigeni kwa namna inavyotekeleza mikataba yake kigeni. Rais wa zamani wa chama cha wanasheria cha Tanganyika Law Society, Francis Stolla, anasema ni vigumu kwa upande unaovunja mkataba kukwepa kuingia gharama za ulipaji wa fidia iwapo uvunjaji wa mkataba huo unafanywa kinyume na vipengele vya kisheria. Anasema kuna uwezekano mkubwa shinikizo la kisiasa pamoja na mwenendo wa hali ya nchi ikawa sababu mojawapo iliyosukuma Tanzania kuvunja mkataba wake na kampuni hiyo ya kigeni.
Sasa nadhani hapo kuna kipengele cha kisiasa ambacho kinaweza kisiendane na hali halisi ya sheria au mkataba. Kwa mfano, uongozi wa nchi unaweza ukaamua kwamba jambo hili tusilitekeleze, pamoja na kwamba ni la kimkataba na la kisheria. Sasa kama ikitokea kuna maamuzi ya kisiasa yamefanywa kusitisha mkataba, lakini usitishaji huo unakinzana na sharti au masharti ya kimkataba, hapo ndipo tunapoona kwamba sasa nchi inawajibika kama nchi kwa kukiuka mkataba.
Wakili wa serikali Boni Ludeya ameliambia gazeti la kila siku la The Citizen nchini Tanzania kwamba miezi 6 iliyotolewa na kampuni ya Orca Energy Group ni hatua mojawapo ya kujaribu kumaliza mzozo kwa njia ya majadiliano, lakini vinginevyo kampuni hiyo inaweza kupiga hodi katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi. Akilitizama suala hilo, mchambuzi wa mambo Sami Ruhuza ananyosha kidole cha lawama mamlaka za kiutendaji kwa maelezo kwamba huenda kukawa na mazingaombwe ndani yake. Anasema vyombo vya umma ikiwemo bunge vinapaswa kuwajibika kuwabana wale wote wanaohusika na ukiukaji wa mikataba ya kimataifa ili kulinusuru taifa na madeni zaidi katika siku za usoni. Wanasheria wanasema ni muhimu kwa serikali ya Tanzania kuendelea kuheshimu mikataba ya kimataifa na inapaswa pia kuwa makini wakati inapoamua kufunga mikataba hiyo na wawekezaji wa kigeni. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.